Na mtazamaji, gavana kaunti ya Siaya Mheshimiwa James Orengo amekuwa katika siasa kwa muda mrefu. Yeye ni miongoni mwa viongozi wakuu walioweza kupigania uhuru katika jamhuri hii ya Kenya. Yeye pamoja na waziri mkuu wa pili wa jamhuri hii ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. James Orengo yupo katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji, wakili mwandamizi James Orengo aliweza kuwekwa ofisini kutokana na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Kwa kweli ushindi huo aliweza kupata kwa kutumia tiketi ya chama cha Orange Democratic Movement kinachoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo gavana huyo Mheshimiwa James Orengo ameweza kuonekana kutofautiana na kiongozi wake mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Siku ya leo gavana Orengo alipokuwa yupo na mahojiano na runinga ya K24 Kenya, aliweza kubaini na kuweka wazi ya kwamba hakuweza kuridhishwa na kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusitisha maandamano na kuweza kukubali ya kwamba ataweza kuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Na mtazamaji, gavana Orengo aliweza kusisitiza ya kwamba siku zote upinzani hufai kuwa na uhusiano mwema pamoja na serikali inayoongoza taifa, na aliweza kusisitiza ya kwamba hata hivyo, endapo kutaweza kutokea mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivyo basi mazungumzo hayo yasiweze kuwa ni mazungumzo ya kibinafsi, bali ni mazungumzo ambayo yataweza kusaidia taifa hili la Kenya liweze kuimarika kiuchumi, pia liweze kusonga mbele. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ambayo Mheshimiwa James Orengo aliweza kuisema kuhusu mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika kati ya Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.